Mimi ni mkaguzi Veronica Agricola John wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro, ambaye ni afisa wa zimamoto wilaya ya Morogoro. Na kwa siku hii ya leo tulikuwa tunaendesha mafunzo katika chuo kikuu cha Sokoine, mafunzo ya kinga na tahadhari ya moto, lengo likiwa ni kukabiliana au kupunguza majanga haya ya moto katika maeneo mbalimbali. Nasema katika maeneo mbalimbali kwa maana hiki ni chuo, watapunguza kwa chuo, lakini elimu wanayoipata wanaweza wakaitumia na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tumeweza kuendesha mafunzo hayo, wameweza kujua aina za vizimia moto, vinazima moto gani na ni hatua gani wachukue pale watakapokuwa wameona moto, na tunaamini kupitia elimu hii basi wataweza kwenda kuwa na hali ya usalama katika ofisi zao, na si pia katika ofisi tu, na hata katika majumbani, na pia wataweza kuwa walimu kwa watu wengine ambao hawajapata majanga haya. Lakini kitu kingine cha muhimu walichokipata kuhusiana na ishu za ramani na kuepukana na huu ujenzi holela, kwamba waweze kwenda kupeleka vibali vyao manispaa, lakini pia wakishirikishe katika usomaji ramani, lengo ikiwa ni kuepuka huu ujenzi holela ambao unatufanya sisi kushindwa kufika katika maeneo husika na kuleta lawama kwamba tumeshindwa kufika katika eneo husika kwa muda mwafaka, lakini pia kusababisha hasara kubwa ikiwemo kupoteza mali na maisha ya watu.
Jina naitwa Lucas Yela, natoka Quality Assurance Bureau. Kiujumla napenda kupongeza uongozi wa chuo kwa kutuandalia mafunzo haya ya zimamoto. Kiujumla mafunzo haya ni mazuri sana kwa sababu yanatufundisha vitu vingi, yanatukumbusha vitu vingi, jinsi ya kuweza kulinda mazingira yetu ya kazi, majumbani kwetu na sehemu nyingine za biashara. Napenda kutoa wito kwa wafanyakazi wengine ambao hawajafanikiwa kuja kuhudhuria mafunzo haya waweze kupata muda wa kuja kuhudhuria, kwani watajifunza vitu vingi sana ambavyo vitasaidia katika uokoaji wa aina mbalimbali, kwani kuna vitu mbalimbali tumejifunza hapa kama uokozi kwenye mazingira ya mafuriko, majanga ya moto yenyewe, kimbunga na vitu vingine mbalimbali vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo nipende kuwashauri wafanyakazi wenzangu ambao hawajahudhuria waweze kuhudhuria. Mwanzoni kabisa mimi sikujua vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la moto. Nilikuwa napata tu taarifa za juu juu, lakini kupitia mafunzo haya siku hii ya leo nimeweza kujifunza njia mbalimbali za kuweza kuzima moto na ni moto wa aina gani. Kwa zote hizo tumeweza kujifunza siku hii ya leo. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya siku ya leo nimeweza kuwa vizuri zaidi katika swala zima la uzimaji wa moto na uokoaji.
Naitwa SP Jumanne Yusufu, niko idara ya usalama SUA. Mafunzo haya ni mazuri kwa sababu changamoto za mioto zimekuwa ni nyingi, na ukiangalia kwa kipindi kirefu SUA imekuwa haina mafunzo kama haya. Nafikiri ni muda mrefu. Nafikiri kama ambavyo umeona wafanyakazi walivyojitokeza, wengi wameuliza maswali ya msingi, vitu vyenye maana, namna ya kujenga majengo yetu yakaeje, miundombinu. Hili ndio hivyo. Nafikiri chukulia tukiachana na masuala ya hapa kwenye jumuiya yetu ya SUA, nafikiri wamefundisha kuanzia hapa SUA hadi majumbani. Nafikiri majumbani tutakuwa tumejifunza zaidi namna ya kutumia majiko ya gesi, hata majiko ya kuni. Tumeelekezwa ni jinsi gani kuna mioto ya aina nyingi ya aina kama tano hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila siku tunavipitia na tunaviona. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tumejifunza kitu muhimu sana ambavyo tulikuwa hatuvijui.